Mimi humu nimeshatoa msimamo kwamba chifu wa Kikurya hawezi kuolewa. Nilipoona walichoandika watu wa Ulaya, kama hoja yao ni kwamba wasilete maji, tutakunywa maji hata ya visima, lakini habari ya ushoga, habari ya kusagana waendelee wao, si tusonge mbele. Na naamini kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi na sisi wabunge makini hatuwezi kuunga mkono upuuzi wa namna hiyo, na wala hatuwezi kuentertain, na wakome kabisa na walegee.
Jana kulikuwa na mjadala katika bunge la Ulaya. Sitaki sana kuingilia mambo yaliyokuwa yanajadiliwa pale, lakini yalitolewa maazimio 6 kwa ajili ya serikali ya Tanzania. Na moja ya azimio yalikuwa ni maazimio yanayohusu kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Hiyo sina shida kwa sababu iko mahakamani, hatuwezi kuongelea hapa. Lakini azimio namba 2, wametoa azimio linalotaka serikali ya Tanzania kutambua haki za wapenzi wa jinsia moja au ushoga. Sasa nimeforward kwenye grupu ya bunge, mnaweza mkaona. Na katika lile azimio, azimio namba 6 linaelekeza kwamba serikali ya Tanzania na bunge la Tanzania, rais wa bunge la Ulaya ayaandikie serikali na bunge la Tanzania kuelekeza yale maazimio 6. Kwangu mimi nimeona ni dharau kwa nchi yetu, ni dharau kwa Mungu ambaye anaabudiwa katika nchi hii, kwa sababu bunge hili kila siku asubuhi tumekuwa tunaanza na maombi. Kila shughuli ya kiserikali tunaofanya kunakuwa na viongozi wa BAKWATA, CCT na maeneo mengine, tukiomba Mungu asaidie taifa hili. Hatujafikia hatua hii ya kudharaulika kiasi hiki, tuandikiwe na watu sasa kwamba tutambue haki za mashoga. This is insubordination kwa taifa hili. Kwa hiyo tunaomba kupitia kiti chako sauti yetu isikike kwa niaba ya Watanzania tunaowakilisha ndani ya bunge hili. Masuala haya ya laana katika nchi hii hatuyahitaji. Maendeleo tunayo, tunazidi kupiga maendeleo. Tunajua ni washirika wetu wa maendeleo wanatusapoti.
Taarifa. Taarifa.
Lakini swala la kutaka tumkufuru Mungu aliyetuleta hapa, tunaomba tusifike huko.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Kwa hiyo Mheshimiwa Spika na Naibu Spika, nikuombe serikali yetu kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani iko hapa, Wizara ya Mambo ya Nje iko hapa.
Taarifa.
Tupeleke message clear, sisi ndio tunaowakilisha Watanzania. Ulinzi wa watoto wetu wa kiume na watoto wetu wa kike ni muhimu na tuko hapa kwa ajili ya ustawi wao.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Hatutajadili barabara na maji kama hawa watu hawatakuja kulindwa katika maadili ya baadaye na taifa hili likastawi sana Mungu ambavyo amekuwa anayotunza.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika. Taarifa, Mheshimiwa.
Tumeona rais wa Marekani amekataa upuuzi huu. Tumeona viongozi wengine wamekataa upuuzi huu. Sasa kama ni uchu wa madaraka, kuna watu wanatafuta madaraka kupitia vyama vya siasa, watafute madaraka kwa siasa safi na siasa ya haki ya nchi hii, lakini sio wakatuunganishe na mambo ya laana yanayotoka huko. Hata kwao, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, baadhi ya nchi leo wamefanya uchaguzi, vyama vya baadhi ya hizo nchi za Ulaya vimeanza kukataa upuuzi huu. Nashangaa taifa hili tunaandikiwa kwamba tukubali au tuelekezwe na bunge la Ulaya kwamba tuafiki mambo ya ushoga. Kwa hiyo nilikuwa naomba wabunge wenzangu tupaze sauti na tupige kelele. Kitu hiki hakikubaliki katika nchi hii, hakikubaliki katika ardhi ya Tanzania na hata mbinguni ambapo tulikuwa tunaomba. Ili naomba niweke clear kabisa, tuwe wakali, walete masharti, walete chochote, tushirikiane kwenye maendeleo, lakini swala hili la kutudharau mpaka kufikia hatua hii, Mheshimiwa Spika, naomba likataliwe na kila Mtanzania na likataliwe na kila mbunge na kila kiongozi aliyepo.
Asante,
Mimi baada ya haya naomba kutoa hoja, naomba kuwakilisha na naunga mkono hoja, Mheshimiwa Spika.
asante.